Kwa majina anaitwa Jonas Ignas Matula, ni mtaalamu wa maabara na niko hapa kwa kipindi kama tangia tumefungua hospitali kwa kama kipindi cha miaka 4. Na katika kitengo hichi kazi yetu sisi ni kwa ajili na tunafanya ya kuchukua vipimo kwa ajili ya mama wajawazito pamoja na wanawake wenye fistula. Katika kuhakikisha suala la ubora na kiwango cha majibu ambayo tunayatoa hapa maabara, utaratibu uliopo ni kwamba kila siku tunafanyia mashine zetu controls kila asubuhi. Kwa hiyo kila asubuhi ikifika tunafanyia controls, na tuna mashine za aina mbili. Tuna mashine inaitwa Food Bulb Picture Machine ama hematology analyzer, ambayo hiyo ndo tunafanyia vipimo vya kuangalia wingi wa damu na kuangalia seli za damu kama kuna viashiria vya magonjwa ama la. Kwa hiyo mashine ya hematology analyzer lazima tunafanyia kila siku asubuhi inapoanza tunafanyia controls. Pia tuna mashine ya chemistry analyzer ambayo hii kazi yake ni kupima vipimo, kwa mfano inapima vipimo vya uwezo wa figo kufanya kazi, uwezo wa ini kufanya kazi. Na vyenyewe hii pia tunafanyia control kila baada ya siku 3. Kwa nini kila baada ya siku 3? Kwa sababu vipimo sio vingi sana, kwamba tuna vipimo vingi ambavyo vinaweza vikasababisha mashine ikatoa uhalisia ambao sio. Kwa hiyo tunafanya kila baada ya siku 3. Lakini ukiacha huo uhakikishaji wa mashine zinafanya kazi kwa hizo siku moja na nyingine siku 3, pia tuna maintenance ya kila baada ya miezi 3 ambayo tuna biotechnologist anakuja anatufanyia, na ni mfanyakazi wa hapa, anatufanyia kila baada ya miezi 3 kwa mashine zote. Na pia kila baada ya miezi 6 tuna engineers ambao wa kampuni ya Crown ambao ndo tuliponunulia mashine zetu, wanakuja kufanya maintenance pia kwa kila baada ya miezi 6. Na pia hao hao endapo mashine italeta hitilafu yoyote, wako tayari, tunawapigia simu kwa ajili ya kuja kurekebisha. Kwa hiyo lazima kila siku tufanyiwe controls au baada ya siku 3. Endapo kama hizo controls hazita pass au hazitaruhusu, tunamaanisha kwa siku hiyo hatutaweza kufanya vipimo vyovyote mpaka tuhakikishe mashine zimekaa vizuri. Microscope inatusaidia kufanya vipimo vingi. Ni kifaa muhimu sana katika kila maabara. Kwa sisi hapa inatusaidia kupima malaria, inatusaidia kupima mkojo kama mama ana dalili za ugonjwa mwingine ambao huwezi kuonekana kwenye vifaa vingine. Pia inasaidia kupima choo. Kwa hiyo kwa kifupi inatusaidia kutambua vijidudu ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Na pia mashine hii inatusaidia kuweza kupima blood transfusion. Na kabla tujafanya blood transfusion tunahakikisha damu ambazo tunampatia mama inaendana na ule mpokeaji wa damu. Kwa hiyo kifaa hichi kinatusaidia kuangalia kama ile damu inaendana na ule mgonjwa ama la. Changamoto ambazo tunazipata katika kutoa huduma katika kitengo hichi sio nyingi sana, ila mojawapo kubwa ni kwa wamama wote ambao pia nikijumuisha fistula pamoja na mama wajawazito. Pale tunapowapima tunakuta wingi wao wa damu uko chini. Wingi wa damu ukiwa chini inamaanisha lazima kuna uwezekano wa wao kuongezewa damu. Sasa tatizo linapokuja ni kwamba changamoto iliyopo ni jinsi ya kupata hizo damu kwa ajili ya kuongezea wamama. Hiyo ni changamoto kidogo, inakuwa ni usumbufu. Na utaratibu tunaotumia hapa tunaita kwa ajili ya tunafanya njia ya replacement. Nikisema by replacement inamaanisha kwamba endapo tukimpatia mama damu ambayo ni salama iliyopimwa kutoka damu salama KCMC, ndugu zake anatakiwa ite ndugu zake ili waweze kurudishia ile damu. Na ndugu zake akitoa damu zao pia zinaenda zinapimwa KCMC, zinahakikishwa ziko salama, and then kwa ajili ya matumizi ya watu wengine. Sasa changamoto inakuja baada ya hapo, endapo tumemwongezea mama damu, watu ndugu hawaji kwa ajili ya kufanya hiyo issue ya replacement. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata.